Asante sana kwa majina ni Isa Muriithi Hadro, mjumbe wa Mungu kutoka mbunge ya Manyatta, Nakuru County. Asubuhi ya leo nashukuru Mungu kwa kunijalia na kujalia Wakenya wenzangu. Ya leo naongea kuhusu mambo ya serikali, serikali ambayo tunaona ni kama imeanguka, na kuanguka kwa serikali dalili zenyewe ndizo zinajionyesha. Nitaongea hii issue ya vijana kupewa pesa na Ruto. Hii issue ya Ruto kupeana pesa ni dalili kwamba serikali yake imeanguka, sababu hakuna duniani mahali serikali iko na policies za kupea watu pesa. Yaani inaonekana ni kama ni hongo inapewa raia, which means corruption imedominate nchi ya Kenya, ambapo hizi pesa hazijafanyiwa budget katika nchi ya Kenya, zinatoka wapi? Which means serikali ya Ruto inapora ndio ilete kwa raia iwaonge na pesa. So Ruto, serikali yako imefail na sijui mwelekeo gani umechukua ama ni nini kimefanya useme utapea vijana pesa. Inaonyesha picha mbaya sana katika nchi ya Kenya. Tukijua vizuri saa hii tunataka development, sio kuongana. Mr. President, mimi nimekuwa nikisema kila wakati, hii serikali yako haiko imejipanga na bado haijajipanga na haitajipanga. Ni mwaka moja imebaki, umefanya nini president? Isipokuwa kusema kupea vijana pesa, na ni wale walikuwa kwa street. Saa hii wamekuja na mbinu ya kutengeneza hospitali. Sasa unataka kudivert hiyo akili yao kwa pesa zile unatoa, wengine ugawanye, sababu ukiwapea pesa watachukua, lakini kuna wale watadanganyika. So serikali yako imeanguka, hakuna kitu itafanya, na wewe utakuwa rais mwenye historia mbaya sana katika nchi ya Kenya. Ni kama yule Idi Amin ama huyu wa Zimbabwe Mugabe vile alifanya, sababu wakati wote serikali inahusikana na pesa, nipe nikupe. Hiyo deal haiendagi bure. Huenda serikali inatengeneza pesa fake, pesa fake ambazo itacompensate kwa ile kupea handout. Ile handout wanapea vijana, kuna mahali ikichunguzwa vizuri tujue Ruto ama ana factory ya pesa, kuna mahali anatengenezea pesa, hawezi kuwa hivyo kule. Na akisema anunue hizi institution za nchi, ananunua, anapitia kando, anatengeneza kampuni huko, ananunua, which means pesa zile ako nazo sio za kawaida. Kuna factory ya pesa katika nchi ya Kenya ambayo imetengenezwa kwa sababu ya kutengeneza pesa za kampeni. So niambie Wakenya hivi, economy yetu inaharibiwa, inaharibiwa na vinyangalika, watu wajielewi, watu wamekosa mwelekeo, watu waliota wakiwa viongozi, watu ambao haja yao ni kukula na kwenda choo, hakuna kitu ingine. They are there to eat. Ni watu hawana future ya nchi ya Kenya. Kenya it's very positioned country to be a developing country. Sio nchi ya kulala. Sisi we are hard working people, lakini saa hii mwelekeo ule tumeona katika nchi ya Kenya, hatuna mwelekeo katika kwa serikali. Ukiangalia Ministry of Health imeanguka, education ndio hiyo imeanguka, manufacturing imeanguka, eh? Kila kitu imeanguka. Sasa tumebaki na nini isipokuwa sisi raia, eh? Sisi raia ndio tunajifanyia kazi yetu, mtu anapata ya kukula na ya kufanya mambo zake. Hiyo ingine ya serikali, sisi hata hatuoni, hatufikirii mambo ya serikali. Tuna serikali sisi Kenya, hatuna serikali. Hiki ni kivuli tu kiko, hatuna serikali hata kidogo.
Nipongeze huyu jamaa wa Tanzania, anaitwa huyu kijana anaitwa huyu askari ambaye aliingilia serikali ya Tanzania. Kuna jina ako naye, jina ambayo hata yenyewe jina ni sumbufu, lakini ni jamaa ambaye alijitolea. I wish huyu jamaa angekuwa Mkenya. I wish huyu soja wa Tanzania angekuwa Mkenya ama angekuwa bradhangu. Huyu ningejitolea kwa hali na mali ni msupport, sababu marais wale tuko nao katika East Africa ni watu ambao hawajali raia na wamewekwa pale na katiba, lakini kumbe sijui ni kutumia wanatumia dawa kuingia pale ama ni shetani anawakuja na wawekelea, sababu wanzi wanaingia pale wanageuka raia. Ukianza na Samia, ukuje Museveni, ukuje Kasongo, uende Rwanda huko, uende Kagame, uende Kongo. Hao watu ni vichwa vichwa, na mimi ningetaka tuungane na huyo soja wa Tanzania, hawa marais wote tuwawekee cover, sababu hawatatuhangaisha maisha. Tuwatoe, tuwasahau na familia zao zote, we love them, tuwaweke katika kaburi la sahau ama kwa nini, kwa mtaro ya takataka, wasahaulike kabisa, sababu hizi ni parasites. Tuko na marais parasites katika East Africa, hawawezi fikiria kesho ya nchi. East Africa ukiangalia kama sasa sisi wa Kenya tumesahau mambo ya John ya Njagi. Njagi alishikwa huko Uganda, tumesahau huyo jamaa, hatujui ama Museveni aliua ama alifanya nini. We warn you Museveni, kama utaua huyo Njagi ama na mwenzake Oyo, we will revenge. We will revenge and we will revenge to you, even to your generations. We Kenyans, we will not forget about that. Tuta make one day we have landed in Kampala. Hata kama si hii serikali, tuta land Kampala for that person. Lakini Wakenya nyinyi nanyi msisahau kuna mtu wenu alishikwa na Museveni. It is very painful. Mzee anaenda kukufa, anashika mtu kijana ako na future na hata hajaenda na silaha, ako mikono tupu, just mpenda siasa tu. Mtu akipenda siasa hakuna vile unaweza fanya. Kama hajashika silaha unamuuliza nini? Kama Bobi Wine, Bobi Wine hajashika silaha lakini unamsumbua. Huyo mwingine Besigye ako ndani, unaua tu bure, na ni watu hawajaingia kwa kichaka. Unasemanga mtu akitaka urais aingie kwa kichaka. For what? Uingie kwa kichaka. This is not the time for being gorilla people. Sahii watu wamesoma. Time for gorilla was that time when we were not learned. Nowadays we are learned people. So hatuwezi ingia kwa kichaka tupigane na wewe. We use our brains. So Museveni, we warn you as a Kenyans, uachilie Njagi na Oyoo, uachilie mara moja. Kama si hivyo, tutaanza kuingia Uganda without your notice and we will make it. Tutafanya hivyo na we will make it. Tutaingia Uganda, tutaingia Uganda Museveni. That we will make you suffer for what you are doing. Hamwezi sumbua East Africa for nothing, as if we have no right to be in East Africa. So Museveni, ole wako. Sikuzaliwa nikiwa Muganda, lakini kama ningezaliwa nikiwa Muganda ungejua. Mimi si kama huyo Bobi Wine.
Mimi mwenyewe ni inaitwa bomu ama inaitwa aje? Mimi ni missile mwenyewe. If you don't know, mimi mwenyewe ni missile. Kwa hivyo Museveni, wachilia Njagi mara moja.